Tuna vita ya kielimu, vita ya kiufahamu, vita ya kiteknolojia. Huku duniani huku ukiona mataifa yanapambana, au wanataka kutengeneza nuclear, au wanataka kutengeneza bomu la namna ile, au wanataka kutengeneza skadi, au wanataka kutengeneza nini. Yani watu wanataka washinde kiteknolojia. Na mataifa yale ya wenzetu kule nje wakisha kuona haka kataifa haka kameanza kuwa na maarifa haya na ufahamu huu kufanya ambavyo hatuvifanyi sisi, tayari unaanza kutazamwa kwa macho, huyu amekuwa na ufahamu zaidi yetu. Kwa tuna vita ya kimaarifa, vita ya kiufahamu. Na mimi nataka nikwambie mtazamaji, utakaposhinda sehemu tatu hizi za vita hii, wewe utakuwa bonge ya mshindi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa tuna vita katika ufahamu, katika upeo. Hivi unajua una ufahamu wako ni nguvu, yani kujua ni uwezo, ni nguvu. Kujua ni mileage fulani za ushindi katika maisha yako. Yani unapojua kitu. Katika Isaya anasema hivi, wasije wakafahamu wakaponywa, wakafahamu wakaelewa. Kwa kumbe ufahamu wa jambo ni nguvu sana katika mtu. Unapofahamu kitu unapata nguvu za ushindi wa mambo fulani katika maisha yako. Lakini usipofahamu, nitakupa mfano mmoja wa ajabu sana. Huu mfano utakusaidia. Rafiki yangu mmoja alioa, ndoa yake ile alioa ilikuwa kama siku tatu, akapata safari ya kwenda Uholanzi. Alipopata safari ile ya kwenda Uholanzi, basi alikuwa ndio ana vihela vyake vidogo, amemwacha mke wake, anasafiri kwenda Uholanzi. Akiwa juu ya ndege, kwa kawaida ukiwa juu ya ndege unahudumiwa unachokitaka, na ile tiketi yako imesaidia gharama zote ambazo zitajitokeza katika safari yako. Lakini rafiki yangu alikuwa hajui. Kumbuka na kueleza kwamba tuna vita ya kiufahamu, vita ya kielimu, vita ya kiteknolojia. Namna ya mtu anavyoweza kufahamu ya kwamba nimeelewa juu ya jambo lile. Unapoelewa juu ya jambo ni ushindi katika maisha yako. Basi wakasafiri, wale ma air hostess wanakuja, wamebeba juisi, wamebeba kahawa, wanamkaribisha yule ndugu, anasema I'm okay, yani hataki I'm okay, lakini anasema kihekima kwa sababu alikuwa na vihela vidogo sana, hataki vihela vile aweze kuvimaliza, anataka akirudi amnulie mke wake zawadi. Hajui kwamba tiketi yake iliweza kumpa anachotaka katika ndege ile. Ndugu yangu, watu wanateseka kwa kutokuwa na ufahamu. Watu wanateseka kutokufahamu mambo. Watu wanateseka kukujua uwezo wa Mungu ndani yao. Watu wanateseka kutokujua siri zilizo ndani ya Kristo Yesu katika maisha yao. Na mashetani na majini yamewekeza ujinga ndani ya watu, yamewekeza giza ndani ya watu, ili macho yao yasione, wasifahamu, wasielewe, ili waweze kujikomboa katika maisha yao. Kwa hiyo watu wamewekewa giza wasielewe. Yule ndugu akasafiri akafika Uholanzi akiwa hajala chochote, akakaa kwenye conference ile ya kama siku kadhaa, wakamaliza. Wakati wanarudi wamekaa na mwenzake, anakaribishwa na ma air hostess chakula, anasema nimeshiba, maana anasema sina fedha. Kumbe hajui tiketi yake ilitosha yeye ale chakula katika maisha yake. Katika somo hili nataka ujue jambo moja. Yapo mambo ambayo ukiyafahamu hutaishi maisha hayo. Biashara yako itabaki ulivyo hivyo, hutakaa ulivyo. Na ndio maana vita yetu hii ni vita iliyobebwa katika mambo makubwa matatu. Tunaanza na vita ya ufahamu, lakini tunasogea katika vita ya afya. Vita ya afya. Unapojua jambo unakuwa na nguvu ya kuendelea. Wanakaribia kutua Mwalimu Julius Kambarage Airport. Kwa kawaida ndege zile za mataifa ya nje zina land kwa muda mrefu kidogo, almost 20 minutes to 25 minutes. Yule rubani anatangaza kwamba sasa tuna land. Inapotangazwa vile, yule mwenzake anamwambia, bwana na wewe, yani tunafikia Dar es Salaam huli chochote. Anamwambia, unajua, ngoja nikwambie ukweli, mimi sina hela za kununua vyakula kwenye ndege. Anamwambia, rafiki yangu, umekosea, umekosea. Tiketi yako ilitosha kununua chochote, tiketi yako ilitosha kula chochote. Tatizo lake hakufahamu. Anasema Isaya, watu wangu wanaangamizwa Kwa kukosa maarifa. Na ndio maana mashetani na majini na wachawi hawataki watu wawe na elimu ya Mungu ndani yao, hawataki watu wawe na ufahamu wa Kristo ndani yao. Wanataka watu wafunikwe na giza, wafunikwe na umahamuma, wafunikwe na uzembe wa kutokuelewa siri zilizo ndani ya Kristo Yesu na kujua haki ya mtu katika maisha yake. Kwa hiyo vita ya pili ya mwanadamu ipo katika ufahamu. Shetani hataki ufahamu. Wenzako walio karibu na wewe, kama mtu kwa mfano amepata mahali pa kwenda kuleta bidhaa za bei rahisi, hatataka wewe ujue. Hata mfanyabiashara mwenzako akijua kwamba sasa hapa ninaondoka naenda Thailand kufungasha, naenda Uturuki kufungasha, kule Uturuki kuna mahali kuna godown, nikifika napata suti kwa bei ndogo. Hakuambii wewe jirani yake, maana ukijua utalingana naye, ukijua utamshinda. Nataka Mungu akupe neema ya ufahamu. Shindana katika ufahamu, jifunze kila leo. Mimi nataka nikushauri kila siku katika maisha yako, ongeza vitu, ongeza mambo, ongeza misemo, ongeza ufahamu. Jitahidi kupanuka, jitahidi kutafuta watu. Usitembee siku zote, ukitaka ufahamu wako ukue, usitembee siku zote na watu wa levo yako. Tembea na watu wa levo isiyo yako. Wale watakupull up, watakupull up. Lakini siku zote unaenda na watu wa levo yako na walio chini yako watakunyonya, they will suck you. Yani watakunyonya, watakushusha chini. Lakini ukitembea na watu walio juu yako utagain kitu, utaelewa. Watazungumza habari za mataifa mengine, watazungumza habari ya usiyoyajua, wataongea habari za biashara, sio tu za malaki, wataanza kuongea habari za mamilioni, na wewe utashangaa, utashangaa ufahamu unaupata, na unatoka kwenye malaki unaenda kwenye mamilioni. Kuna nguvu katika kufahamu, kuna nguvu katika kujua mambo. Na ndio maana hata mwalimu wetu Kambarage Julius alisema tuna maadui watatu. Adui namba moja akasema ni ujinga, ni ujinga, yani ile hali ya kutokujua, kutokuelimika. Na ndio hii ninakuletea leo, ni ujinga, kutokufahamu, kutokuelimika. Lakini akisema adui namba mbili ni maradhi, magonjwa, afya, hii niliyoisema.